Uko vizuri?
Sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Ali Msanga.
Hamisi Ali Msanga, shabiki wa Yanga wewe.
Zile hata vibala balaa.
Mbona jezi hamna afu kama naona nyekundu nyekundu na nyeupe?
Hii nyekundu hii. Sema mke wangu yani akasema bwana, yani leo vaa hii. Kwa siwezi nikampinga sana, lakini ikifikia mida hii nyekundu naivua. Naenda kununua jezi pale kwa sababu hela kununua jezi ninayo.
Unayo. Kitu kidogo kwako.
Na sana kuna nikachukua jezi ya ile ya Nyerere.
Ya Yanga.
Ya Yanga ya Nyerere ile.
Sawa, nimesikia wewe ni mzee wa maneno sana. Hebu tuambie maneno yako kuelekea mchezo dhidi ya Rhino Rangers.
Maneno tunaongea maneno na vitendo. Tunaongea maneno na vitendo. Sasa Laino kaongea sana nani kocha. Sasa sisi maneno yetu leo au maneno yangu mimi leo ndio ataona yani, kwa sababu kuna watawekwa wale wachezaji wane nani, lakini lazima kwanza wachezaji wale wane benchi wale wataonesha yani uwezo wao leo. Kwa sababu bado sisi kama mazoezi leo haya. Lakini sasa mazoezi lazima upate mwamko kidogo. Au Mayele aweza kahangaika na Mayele anamgoja Namungo.
Anamgoja na Mungu. Kwa hiyo leo kama mbadala wa Mayele aanze nani?
Anamgoja Namungo. Musonda si upo? Nani Mzinza si upo? Ndio hao.
Mbona wanasema Musonda kama mikimbio mingi lakini hana hatari?
Mgeni akija nyumbani kwako aweza kukurupuka tu. Akikurupuka akuja mgeni nyumbani kwako wewe. Mfano akuja mgeni nyumbani kwako wewe. Alafu anaanza utundu utundu. Anajua pa kuingilia hapa kutokea wapi? Atajua pa kuingilia tu, pa kutokea atapajua. Sasa ndo Musonda. Kaja kwanza makucha kwanza kayaficha. Sasa wakitaka kuchukua balaa wangoja tarehe 16 watamjua Musonda.
We. Kuna maneno kweli nimeyapata.
Musonda atamjua tarehe 16.
Tarehe 16.
Na kocha lazima Musonda atamweka ili aoneshe yale mambo. Anasema sio forward, sio nini, anakimbia tu, sio anakimbia kwa yani kama mazoezi, lakini tarehe 16 na kusubiria tarehe 16 kama Mayele alikuwa anawafunga, basi Musonda naye atawaweka.
Mbona kule upande wa pili wenzenu kama hawahitaji muda, wamefika mechi ya kwanza na magoli.
Hawahitaji
Muda. Yule John Baleke wanasema mechi yake ya kwanza na goli.
muda wa vipi? Alichokifanya leo umekiona? Alichokifanya jana umekiona?
Alifanyaje?
Yeye na kipa kategesha mpira kama mbuzi anataka kupigana na mwenzie. Yeye na kipa kategesha kichwa, mpira umeenda hewani.
Wanasema lakini tayari ana goli moja.
Kwani Mayele alivyokuja alianza kufunga? Mayele alimfunga Manula mechi ya kimataifa. Kipindi cha na mwaka sina mwaka sina 80 70 na ngapi, yani 2000 na ngapi ile? 2010 kama sio 18 19.
Kwenye mechi
Mechi ya kimataifa.
ya nani na nani?
Yani mechi ya Tanzania Star, Tanzania nani Taifa Stars na Kongo.
Na Kongo.
Mayele akawekwa.
Akaweka goli.
Lakini alivyokuja kwanza akumfunga.
Akasubiri.
Akasubiri. Kumbe ana yake. Sasa magoli anayefunga Mayele Manula hivi wewe unayaonaje?
Mazuri.
Mpaka AZIZ Ki kashamwambukiza.
Yaani kumbe yale balaa anayofanya AZIZ Ki ameambukizwa na Mayele.
Kaambukizwa bwana, akasema bwana kuna mtu wangu hapa. Kuna mtu wangu hapa. Huyo mtu kifanya hivi kwepesi kabisa. Inonga kafunga kama Mayele, yaani akumbuki kama ametoka nyumbani kwake yule. Eti anajinaje, hajui cha mfanya. Manula kindaja Mayele sasa hivi anaangalia pembeni.
Anamuogopa.
Anajua kabisa hili balaa hili. Au nikuulize makocha gani, yani mchezaji gani asemfunga Mayele?
Niambie wewe uniambie na wewe nijue.
Uniambie wewe mchezaji. Mimi niambie wewe kipa gani asemfunga Mayele? Kwani haya akiwa mtata mtata mechi ya nani?
Yaani kwamba wote wamewafunga.
EF. Si ndio? Nyoso alifanya yeye nini nani, lakini kaja Mayele kaweka. Kipa analia. Sio level zake zile. Mayele level zingine. Sasa ukaja Musonda. Tayari kashamtemea mate. Bwana mimi nafanyaga hivi, nafanyaga hivi. Sasa tarehe 16 ndio nakwambia wewe utashuhudia na utaona.
Balaa.
Kwa sababu macho unayo, kama Mungu atuweka uhai, tukifika kwenye tarehe 16 nitafute. Naitwa Msanga, mtu wa Kigamboni.
Hebu wakumbushe pia watazamaji tarehe 16 kuna nini?
Tarehe 16, yani wakumbusha mimi. Kwani picha simu sizipo? Katika mitandao si ipo? Wao si ndio wane nani? Tarehe 16 kuna jambo zuri sana linakuja.
Linakuja.
Yaani kama mvua Sema sijui sio ya mawe, yani sio mvua ya mawe. Mvua ya vyuma. Na hivyo vyuma vitamwangukia mtu kwa sababu yeye anakaa msituni. Basi msituni kipekenya katika nani moja kwa moja kwenye mwili wake. Tarehe 16 hiyo.
Bana wananchi mnaongea sana, mnatamba sana.
Sio unaongea sana, tunaongea kwa vitendo. Tunaongea kwa vitendo.
Kwa vitendo. No.
Yaani sisi 16, yani wamesogeza sogeza. Wao TFF ndio wanatusogeza sogeza mara si tarehe 3, mara tarehe 10 na ngapi, mara si wameipeleka mpaka tarehe 16. Itafikia siku sasa huyo huyo atakuja kunipigia makofi, itakuwa vizuri zaidi sana. Na mimi ninaomba yani yeye aje kunipigia makofi.
Ile guard of honor.
Ehe. Ndio pale ndio kupata hamu sana.
Hiyo siku patachimbika mbona?
Sio kuchimbika. Yaani kama nimeenda baharini kule, nimechukua pweza tarehe 16, nitachukua pweza. Hata kunyikiza si unatafuna tu.
Unateleza.
Sasa kumbe ni ndio tarehe 16, lakini mvua itashuka sio ya mawe, ya vyuma.
No, sawa. Mwenzako ametoka kuongea hapa kuhusiana na mchezo wa Rhino baadaye kasema kama Yanga isiposhinda goli 5, gari hapa hii funguo wachukue mashabiki wa Simba, yeye ataenda nyumbani kwake kwa mguu.
Kwani kocha wao kasemaje wao Rhino?
Kasema wananchi hawatoki.
Hawatoki. Yeye utashi wake kasema sisi wananchi hawa.
Hawatoki.
Lakini yeye mwenyewe akiwa mwananchi, si ndio?
Yaani kocha wa Rhino.
Na yeye mwananchi.
Yeye mwanajeshi.
Jeshi la wapi?
La vifaru.
La Rwanda.
La vifaru.
Hamna jeshi la vifaru. Yeye mwanajeshi wa wapi?
Tanzania.
Basi mwananchi huyo. Kwa hiyo nikimfunga goli 3, nikimfunga goli 2, sawa. Yeye kasema mwenzangu akasema goli 5. Mimi hata nikimfunga goli 2, lakini nitamfunga mwananchi mwenzangu. Na yeye ndo ananishikia nchi, yeye ndo ananilinda mimi.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Umemaliza kila kitu. Bwana mwana michezo, nikwambie hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza naye. Anaitwa Mzee Msanga na maneno mengi ameongea hapo kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers hapo baadaye. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka yale ya Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume, lakini pia usisahau kuhusiana na Chimwene Safari. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza kusema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo amekuwa akisema bana, ima ukisafiri kuanzia leo panda Achimwene Safari.
Naam. Sawa sawa. Mimi ndo usafiri wangu huo.
Sawa, umekubali? Achimwene ukitaka kwenda Mbeya.
Achimwene. Nikitaka kwenda Mbeya napanda hiyo, ndio usafiri wangu mimi ndo nautegemea nchi hii Tanzania. Hamna basi ya kifahari kama Chimwene.
Na kunyoa pia nenda Mpenja Baba Shop. Mmoja jana alikaa mkaenda Mpenja Baba Shop.
Sawa sawa, nitaenda nani Mpenja.
Na uko vizuri?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mbona unaongea kinyonge nyonge? Mimi nilivyokuona nikasema huyu ndo mwenyewe, yani huyu mwananchi amefika mapema, vibe la kutosha.
Mimi ndo kawaida yangu kuongea hivi. Mimi sio muongeaji sana, ndo kuongea kwangu ndo hivi.
Yaani kwamba Yanga ndo inakusababisha usiongee sana, yani kwamba nyewe vitendo ndo vingi.
Ni asili yangu pia. Alafu isitoshe si watu wa Yanga hatunaga mambo mengi wala maneno mengi.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Ladislaus John.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Damu damu hadi na kadi ya wanachama nayo.
We. Na kadi pia unayo?
Ndio.
Yaani ukiwa unaongea uongee tu juu juu na kwamba yani wewe ni mwananchi haswa.
Kabisa yani. Yeah.
Tuambie, Yanga leo inacheza dhidi ya Rhino majira ya saa 1 kamili jioni. Unatamani kuona mchezo wa namna gani?
Kwangu mimi natamani kuona mchezo mzuri. Kutokana na timu yangu jinsi ilivyo inacheza vizuri na pia wenzetu ambao tutakuja kucheza nao Ranger naye pia ni wazuri. Siwezi kuwabeza kwa kwetu wanacheza sijui ligi la daraja la kwanza sijui la pili. Siwezi kuwabeza, ni mpira. Ya, natumai tu mchezo mzuri. Ya hivyo.
Kennedy Musonda, Mamadou Doumbia unatamani kuwaona kwenye mchezo wa leo?
Natamani kumuona. Natamani kuona wote. Yeah.
Kwa namna ambavyo wanacheza unatamani kuona mchezo wa namna gani? Kwa sababu tumeshuhudia Kennedy Musonda michezo miwili akipata nafasi lakini hajafunga goli.
Ni mchezo, ila mimi naamini mchezaji mzuri na kadri siku zinavyozidi kwenda atafunga magoli mengi, namwamini na naamini uwezo wake. Yeah.
Sawa, Mamadou Doumbia pia.
Sema kivile bado sijaona wachezaji wake, ila naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu huwezi kwenda kumchukua mchezaji ambaye hachezi, unaona. Kwa si tumeenda kumsajili mchezaji mzuri ambaye ametoka chani, unaona. Alikuwa anacheza chani na alikuwa captain wa timu yao. Kwa naamini uwezo wake na naamini makubwa kutoka kwake.
Yanga unaona ni nafasi ya kutetea ubingwa ambao ilichukua kwa msimu uliopita.
Bila shaka.
Rhino wamejipanga.
Wajipange sawa, ila kwetu sisi wana kazi kubwa sana ya kufanya. Yeah.
Nani ambaye unadhani atawatoa kimasomaso leo?
Mchezaji yoyote, si hatunaga mchezaji mkubwa. Yote yule ni mchezaji na anaweza kushinda. Unaona hata Kibwana anaweza kushinda goli. Yeah.
Na natamani kikosi kiwe cha namna gani? Kile ambacho tunakishuhudia kwenye ligi kuu au Nabi kidogo ajitahidi kubadilisha?
Kila mchezaji yule ambaye anasajiliwa na Yanga ni ana haki ya kucheza. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule ambaye atapangwa leo naamini atafanya vizuri na atatupatia ushindi. Ndio.
Tunashuhudia wachezaji baadhi ambao wapo ndani ya klabu ya Young Africans ambao walikuwa na majeraha. Tumepata taarifa kwa Ally Kamwe pengine wanaweza kupata nafasi ya kuanza leo. Mchezaji upi ambaye umemwona akipata nafasi ya kuanza na alikuwa majeruhi?
Mchezaji yoyote tu anaanza kuanza. Ndio hivyo.
Sawa, asante.
Haya, asante.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.